Kabisa. Mchezaji wakimwona kaenda timu nyingine, basi hiyo sisi Yanga hatujawahi kuongea naye na wala hatukuwa na mpango naye, na ndio maana kaenda timu nyingine. Wewe unavyofikiria nani anaweza kukubali atoke huko anakuja Yanga kucheza Yanga, na anajua Yanga ni klabu ambayo imeshacheza fainali, alafu aje hapa anabadilishwa tu kirahisi rahisi, anapelekwa kwenye matope huko, anakwenda.
Kuna mchezaji kasajiliwa jana pale Msimbazi Malone, kama unamfahamu, namba 6. Ile ni namba 6 ambayo ilikuwa inatembea sana kwenye mitandao ya kijamii hususan wachambuzi kwamba huyu ndiye namba 6 ambaye Ally Kamwe anamtaja kwamba anakuja kuchukua nafasi ya Feitoto. Kashuka Msimbazi. Na Ahmed Ali ambaye ni semaji la Simba Sports Club ameweza kudhibitisha na kutoa tambo zingine kwamba kila mchezaji atakayekuja airport, akifika airport sisi tunamchukua.
Kwanza wao hawana nguvu ya kupambania mchezaji na sisi, hilo la kwanza. Lakini hata huyo namba 6 wanayemsema wao si mchezaji ambaye wanamsema viongozi wetu. Viongozi wetu wako makini, hawezi wakaongea na mtu huko muda wote ambao wao wamempoint na kocha akawaambia huyu sisi tunamtaka. Eti wao wana kutokuelewa kiasi gani mpaka ifikie hatua mchezaji anachukuliwa airport. Hiyo kitu hakipo na sio kweli hizo habari, na namba 6 itaonekana. Na kama kuna mtu anasema mchezaji yule ndo aliongea na Yanga alafu akapolwa hapo uwanja wa ndege, basi atuthibitishie Yanga walikaa naye wapi, waliongea naye wapi, kwa sababu dunia sasa hivi ni kijiji, hakuna kitu cha siri. Watu thibitishie mchezaji huyu Yanga alikaa naye hapa, alikaa naye hapa. Ndio maana nimekuambia kwamba mambo yetu sisi kimya kimya, hao wanahangaika, hawezi kujua kwamba sisi mchezaji gani na mchezaji gani, lakini uongozi wetu umetuambia kwamba wachezaji wasajili tayari na kila kitu kiko sawa. Kwa hiyo sisi tunaamini hicho kwa sababu tunawaamini viongozi wetu, na hakuna mtu wa kutuumbiza kutuambia chochote kwamba mchezaji huyu kachukuliwa na Yanga. Kama mwana Yanga kweli ambaye unajitambua na unaelewa, basi uwezi ukasikiliza maneno hayo na ukachukulia kwamba ni kweli sisi tunaweza tukanyang'anywa wachezaji na upande wa pili. Hilo jambo halipo na zama hizo zimeshapita. Hakuna iko kitu. Huo ni uongo na uongo ambao upo wazi kabisa kwamba huo ni udanganyifu. Sisi hatuwezi kukaa yani kwamba tumecheza fainali ya shirikisho alafu tumpointi mchezaji aje anyang'anywe. Hiyo kitu haikipo.
Kuchelewesha kusajili kwa Yanga hakuleti tafasiri kwamba ile kauli iliyosema kwamba mmezuiliwa na CAF kwa sababu mnadaiwa kwamba hamtaweza kusajili wachezaji wa nje, au sababu ni nini kuchelewesha kusajili mpaka sasa na msimu unakaribia kuanza?
Unajua kupanga ni kuchagua. Sisi tumeshachagua kupanga, yani kuchagua kupanga kwetu sisi ni kuja na mtindo huu. Kumbuka Yanga inafanya vitu kwa tofauti na watu wengine. Hata mwaka jana tulikuja na staili tofauti na mwaka huu. Tulikuwa tunasajili usiku, watu wamelala, unakesha kuangalia nani leo anatua Yanga. Ile ni staili ya mwaka jana ambayo imepita. Kwa hiyo hii hakuna mtu ambaye atashangaa, ni staili nyingine. Hatuwezi kuja na mambo ya dunia inaenda mbele hairudi nyuma. Kwa hiyo mwaka huu staili yetu ya kusajili ni hiyo. Na ukiniambia kwamba wachezaji tumezuiliwa kusajili, mimi nakwambia hapana. Kwa sababu gani nakwambia hapana? Kuna wachezaji si wa kimataifa tulikuwa nao, tumewaruhusu waondoke, Kisinda, Morrison, hawapo Yanga. Ina maana kama tungekopa hatuwezi kusajili wale wachezaji sisi tungebaki nao kwa sababu bado sio wachezaji wabaya wale, lakini mpaka unaona kwamba tumewaruhusu waondoke, basi maana yake kwamba sisi Yanga tuna nafasi ya kusajili, na mwana Yanga asihangaike, aelewe mfano huo niliotoa kwamba ingekuwa tumezuiliwa kusajili basi tusinge ruhusu wachezaji tuliokuwa nao waondoke, tungebaki nao wale wale, tungecheza nao kwa sababu Morrison bado ni mchezaji mzuri, Kisinda bado ni mchezaji mzuri, na wengine wote ambao wameondoka wao wa kimataifa bado ni wachezaji wazuri. Ndio.
Na kitu kingine labda umezungumza kuhusu kutangaza matukio ya Yanga usiku. Tukiona mpinzani atangaza mchana, yani usiku na mchana, hii ni tafasiri gani kikawaida? Yani ukiacha kwamba labda kuna mbinu gani kutangaza matukio usiku wa manane, hiyo inaashiria nini?
Hiyo
Maana wengine wanafika hatua wanasema uchawi mwingi na vitu kama hivyo, kwamba Simba wanatangaza mchana, giza na mwanga.
Hapana, sisi Yanga tunafanya hivyo kwa sababu maalum. Tunataka kujua wana Yanga wanapenda timu yao. Kwa hiyo ukimwona hadi mtu anakesha kusubiri kutaka kuona nani anasajiliwa leo, maana yake huyo mtu anafuatilia kweli timu yake. Ambaye afuatilii timu yake lazima atangaziwe mchana.
Sababu mchana ndio muda ambao mtu yupo. La, hebu jiulize wewe, mtu saa 8 za usiku bado yupo, saa 9 anaangalia. Maana yake kwamba anafuatilia Yanga. Hiko ndio kitu tunachokifanya sisi.
Moja ya kitu ambacho kina trend kwenye mitandao ya kijamii kwa sasa ni Fiston Kalala Mayele, mchezaji wa Young African MVP, lakini pia mfungaji bora ligi ya NBC. Kwamba hatakubali kusaini mkataba mpya wa Yanga, au kama mkataba upo kwamba hataendelea na mkataba kwa sababu kadai nyongeza mshahara, na zinazosemekana anahitaji milioni 50 kwa mwezi.
Hiyo ya 50 ndo mimi nakusikia wewe hapa, lakini Mayele anastahili kwa kweli kuongezewa mshahara na ni haki yake ya msingi kabisa kuongezewa mshahara. Lakini sasa mimi kwa bahati mbaya sina nafasi ya kukaa na Mayele kuterminate nayo mkataba, kukaa naye mezani kujadili mkataba kwamba mkataba upoje, lakini naamini wazi kabisa Engineer Hersi na wasaidizi wake wana uwezo wa kujadili na Mayele. Lakini vile vile Mayele ni mchezaji. Hata sisi ukirudisha nyuma miaka 4 nyuma hatukujua kama tungekuwa na Mayele. Na hata mwenyewe Mayele ukirudisha miaka 3 4 nyuma, Mayele wa sasa sio Mayele huyo. Kwa hiyo ili pia naye Mayele anatakiwa alijue kwamba hata kiwango bora alichonacho sasa kakipatia Yanga. Yanga ina mashabiki wengi, Yanga ni timu kubwa, Yanga ilijipanga na benchi zuri la ufundi, Yanga ilijipanga katika safu ya uongozi. Kwa hiyo kila kitu chake Mayele kilikwenda vizuri, mshahara, kulala, chakula na kadhalika. Ndio maana akawa hivi alivyo sasa. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba Mayele eti acheze kimapenzi Yanga kwamba asiongezewe mshahara au akiondoka kwa maslahi yake kwamba hayajatimizwa, kwamba kile kiwango ambacho atakiwa yeye kulipwa hajakipata, alafu nikamlaumu Mayele kusema kwa nini ameiacha timu. Hicho sitaweza kufanya kwa sababu ile ni kazi yake. Inawezekana kabisa akawa amepata timu ambayo itamlipa zaidi. Kwa hiyo yeye kwenda kufanya kazi sehemu nyingine ni jambo la kawaida, na sisi Yanga pia tuna nafasi ya kutafuta mchezaji mwingine kama Mayele na akaja kuwa kama Mayele au zaidi ya Mayele. Kwa hiyo hili jambo sisi mashabiki na wanachama na sisi viongozi wa matawi tunawaachia moja kwa moja viongozi wetu wa klabu ya Yanga.
Na tukizungumza hapo hapo kwa Mayele, tukistiki kidogo, Mayele amekuwa ni mtu ambaye huwa anaweza kafanya mabadiliko ya mchezo hata dakika za mwisho ambapo Yanga inakuwa inakaribia kupoteza, na hiyo imeleta taswira ya mafanikio ya ligi kuu ya NBC, lakini pia FA ngao ya jamii. Amekuwa akionyesha uwezo mkubwa sana. Kwa mfano Mayele amedisappear, unahisi msimu ujao Yanga inaweza ikatusua?
Sasa hiyo inategemea, kwa sababu Mayele sasa hivi kashaijua timu na timu imeshamjua Mayele. Wachezaji waliopo washamjua Mayele na Mayele kashawajua wachezaji waliopo. Kwa hiyo inategemea. Kwenye mpira kuna vitu vingi. Hata huyu Mayele unaomuona sasa hivi ambaye ni wa moto, ni kweli unavyosema kwamba Mayele wakati mwingine anaamua mechi. Ni sahihi kabisa. Kuna mechi nyingi tu Mayele ameamua kwa uwezo binafsi, kwa jitihada binafsi. Nakubali na nakubaliana na wewe. Lakini tunaweza tukaa naye Mayele pia mwaka huu, lakini kiwango kikashuka. Yote yanawezekana kwenye mpira. Ndi mpira ndivyo ulivyo. Kwa sisi watu wa mpira tunajua. Yaani kwamba alivyo mwaka jana usitegemee kama mwaka huu atakuwa vile vile. Hasa sisi wa Afrika tuna mapungufu hayo. Kwa hiyo anawezekana akawepo na asipate kiwango alichokuwa nacho mwaka jana. Na vile vile anaweza akaondoka tukapata mchezaji mwingine mzuri kuliko yeye, kama nilivyokueleza mwanzo, kwa sababu Yanga wamepita wachezaji wengi sana na wachezaji wazuri zaidi. Lakini pamoja na hayo Mayele naye pia ni mzuri na tunamshukuru sana kwa mchango wake kwa msimu uliopita. Kwa hiyo lile tunaliweka pembeni. Ili la mwaka huu sasa, ukiniambia kwamba je, akiondoka uwezi tukaona kiwango kitashuka, jibu lake ndio hilo ambalo nimekupa. Inawezekana akawepo na kiwango kikashuka, au akawepo na kiwango kile kile, au akaondoka sisi tukapata mchezaji mwingine zaidi yake, kwa sababu huo ndio mpira. Of course hawezi kukaa milele pale Yanga.
Na labda tukistiki kwenye hiyo ya Fiston Kalala Mayele, tunarejea nyuma kidogo. Mara nyingi hii mishahara inapokuwa inapandishwa huwa ina affect wachezaji wengine. Kwa mfano, alikuja Aziz Ki, kwa takwimu zilizozungumzwa ni mshahara wa milioni 33 kwa mwezi. Faisali ambaye ni mzao alikuwa analipwa milioni 4.
Ile ilikuwa ni sababu ya kusababisha Faisal aweze kuondoka. Kwa mfano, Fiston Kalala Mayele anawekewa mzigo wa milioni 50 kwa mwezi. Je, kina Dickson Job, kina wachezaji wengine wote ambao wako pale, huoni kama italeta sintofahamu katika kuperform kwenye pitch?
Kwanza mimi kama katibu ni kiongozi wa tawi, ni kiongozi ambaye natambulika katika makao makuu ya klabu. Engineer Hersi ananitambua na katiba ya Yanga inanitambua. Kwanza niseme sina hakika kwa hilo ulioniambia kwamba Aziz Ki analipwa milioni 30 mshahara wake, na sina hakika kwamba Faisal alikuwa analipwa milioni 4. Hilo silijui, hilo nimelisikia kwako. Lakini kama lipo,
Faisal alisema mwenyewe.
Kama alisema yeye ndio nasema nimekusikia. Kwa hiyo kama ndio nimekusikia na naendelea kusikia. Kwa hiyo kama ni hivyo ndivyo, kwenye mikataba kuna makubaliano. Inawezekana nani huyu nani Faisal akawa ni mchezaji mzuri na akastahili kulipwa zaidi ya kiasi ambacho wewe umeniambia. Lakini je, mkataba wake aliingiaje hapo mwanzo? Kinachotakiwa sasa yeye kuboresha kiwango chake, alafu kufuata taratibu zinazostahili za kutaka kuongezewa mshahara, si kuangalia mshahara wa mtu mwingine. Kwa hiyo hata unavyoniambia swala la Mayele kama anataka milioni 50 iwe kama ndio mshahara wake, ni kweli linaweza likawafanya wachezaji wengine wapungue morali kwamba kuna mwenzetu analipwa kiwango kikubwa zaidi wakati hawezi kucheza peke yake uwanjani, lazima tushirikiane tucheze, kwa sababu ile ni team. Team maana yake ni muunganiko wa watu wote waliokuwa mle uwanjani. Hilo linaweza likapunguza kidogo morali ya wachezaji wengine, lakini dawa yake sasa kwa mchezaji ni kujituma zaidi.
Familia ya Jonas Mkude huko mji Kasoro Bahari Morogoro imepokea taarifa hii kwa shangwe kubwa sana, na wakaweza kuthibitisha kwamba tukiachana na Mkude, wote familia nzima na ukoo mzima wanaishabikia Young African. Kwao wamepata furaha kubwa, kuanzia baba yake aliyekuwa baba yake, babake mdogo, kaka zake na wadogo zake, wote wanaipenda Young African. Kwa hii ni taarifa breaking news ambayo natakiwa ujue mtazamaji kwamba Mkude kaenda sehemu sahihi kwa wananchi wa Da Young Africa. Hii ni Mashushu TV, unapaswa tu kusubscribe, kulike na kucomment. Asante.